Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika maombi ya saa 9 usiku yanayokujia kwako na mimi Pastor Myamba, na leo tunaenda kuomba kinyume na nguvu za miungu migeni, madhabahu ya miungu migeni. Nataka tu uelewe tunaenda kushughulika na jambo gani, ya kwamba kila kitu kiko ndani ya maisha ya mtu kina roho nyuma inayofanya kile kitu kitokee. Kwa hiyo kama unaona ndani yako kuna ibada, unapenda kumwabudu Mungu, ujue upo na Roho Mtakatifu, maana ndio roho inayosababisha ibada ndani ya mtu. Lakini ukiona kuna hali ya kwenda kinyume na ibada za Mungu, unachukia ibada, hutaki kusikiliza ibada, hutaki kufungua ibada za Anza Siku na Bwana, hutaki kusoma neno na uko mzito kwa kila kitu cha kimungu, ujue ipo roho inayosababisha wewe uwe hivyo. Na hiyo ndio roho ya ile miungu migeni. Katika maandiko unaposikia miungu migeni, kwamba sio Mungu wa kweli, ni miungu mingine ndio inaokufanya wewe uende kinyume na ibada za Mungu wa kweli. Usijisikie amani ya kufanya ibada, usio na msukumo wa ndani. Ukiona una Mungu wa kweli, Roho wa Bwana akiwa ndani yako, unajishangaa, unatamani kuamka usiku kuomba na unafanikiwa, unaomba kwa nguvu zote. Ujue ndani yako yupo Roho Mtakatifu anayesababisha ibada ndani yako. Na kulikuwa kuna kesi nazoshughulikia hizi siku mbili tatu, watu kutokuwa na moyo wa kupenda ibada za Anza Siku na Bwana. Na baada ya maombi watu unakuta na kuandikia message, anakuambia mchungaji, saa hizi yani nimesikiliza ibada tena, hata zile ambazo sikuzifungua nimezisikiliza zote. Ni nini kilichomsababisha huyu mtu asifungue zile ibada? Anasema kila anapotaka kufungua ibada, kuna mmoja akaniambia ninafungua ibada nikianza kusikiliza tu ibada nalala hapo hapo, usingizi unakuja. Ni nini? Ipo roho nyuma ambayo inazuia usisikie. Kwa maana chochote kinachotoka kwa Mungu ukikisikia kinageuka kinakuwa imani. Imani huja kwa kusikia, na ile imani inaachilia muujiza kwako. Kwa ile miungu migeni, ile miungu ya uharibifu, ile roho za uharibifu, madhabahu za giza ndio zinazozuia usiweze kusikiliza ibada, ndio zinazozuia usipende ibada, usiwe na moyo wa ibada ndani ya maisha yako. Nataka nende niombe sasa. Na kuna roho chafu za nguvu za giza, uchawi wa kila namna, nao una nguvu ya kuzuia ibada zisiendelee ndani ya maisha ya mwamini, ili Mungu asiwe na dwelling places, isiwe dwelling places yake, isiwe mahali ambapo Mungu anaweza akaweka makao. Kwa hiyo nataka niende nikaombe usiku huu wa saa 9 kinyume na madhabahu zote za nguvu za giza ambazo zimezuia ibada ndani yako zinaenda kuanguka leo kama Mungu wangu aishivyo. Na hizo madhabahu sidhani zipo hapo tu kihasara, na hiyo miungu inayozuia ibada haijakaa tu hapo kihasara. Inapozuiliwa ibada ndani ya mtu, inazuiliwa na miujiza ndani ya mtu. Kwa hiyo naenda tukaombe mbele za Bwana. Nitaenda kuomba kwa neema na rehema, tuharibu nguvu za giza zinazozuia ibada ndani yako. Nataka niombe sasa. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, na kushukuru kwa ajili ya ibada hii ya saa 9 usiku ambayo Roho wa Bwana umeenda kuiachilia ndani yetu. Ninaenda kinyume ili kwenda kinyume pia na nguvu za giza na roho za uharibifu ambazo zimezuia ibada ndani ya maisha ya watoto wako. Ninaenda kinyume na madhabahu za giza, madhabahu za miungu migeni, madhabahu zinazoachilia roho chafu ndani ya watoto wako, hata wakashindwa kuomba, hata wakashindwa kusoma neno, hata wakashindwa kutafakari neno, lakini pia wakashindwa kufuatilia ibada hizi za Anza Siku na Bwana zinazokuja kila siku asubuhi katika madhabahu hii. Baba, katika jina la Yesu, ninaangusha ile miungu migeni, ninaangusha madhabahu za giza, madhabahu zile zinazodai ibada ndani ya mioyo ya watu wa Bwana, ambazo zinaachilia nguvu ya uharibifu ndani ya mioyo ya watu wako Mungu aliye hai. Ninaenda kinyume na hila zote za adui, ninaenda kinyume na mipango ya giza, ninaenda kinyume na Lucifer na malaika zake, ninaenda kinyume na wachawi wa kila namna, ninaenda kinyume na mizimu inayowashikilia, ninaenda kinyume na hila za uharibifu katika jina la Yesu. Ninaangusha ngome za kuzimu zenye muunganiko na maisha haya. Ninaenda kinyume na mavazi ya kichawi yaliyovalishwa kwa watoto hawa, hata yakaua ibada na moyo wa ibada ndani ya maisha haya.
Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, ninabatilisha uharibifu wote wa nguvu za giza, ninabatilisha mapando yote ya kichawi, ninaharibu hila zote za uharibifu zinazoleta uzito katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Ninaisimika ngome yako Mungu wa kweli ndani ya maisha haya kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Ninang'oa kila viambaza vya nguvu za giza, ninang'oa hila za uharibifu katika jina la Yesu, ninang'oa roho ya uzito katika jina la Yesu. Ninaharibu miungu migeni ndani ya maisha haya. Ile miungu migeni ninaiharibu ndani ya maisha haya kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ile miungu migeni inayoleta uzito ndani ya maisha haya, ninaenda kinyume na roho ya uzito ndani yako. Ninaharibu uzito ulioshikilia maisha yako, ninaharibu uzito ulioshikilia ibada, ninaharibu roho ya uzito ndani yako kusoma neno, ninaharibu roho ya uzito ndani yako kulitafakari neno kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Nikiamuru hali ya uzito ikuachie. Roho Bwana, asante maana unaenda kuchukua nafasi ndani ya maisha haya. Roho Bwana ukashuke kwa uweza na nguvu, mafuta yako yakaachiliwe ndani ya maisha haya, nguvu zako zikashuke ndani ya maisha haya usiku huu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Roho Bwana, ukiachilia nguvu zako, ukiachilia moto wako, ukiachilia ushindi wako ndani ya maisha haya, uking'oa roho chafu na madhabahu za giza zilizoshikilia ibada ndani ya maisha haya, zinazozuia ibada ndani ya maisha haya, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai, uharibifu wote wa nguvu za giza, uharibifu wowote uachilie maisha yako. Ninaamuru uharibifu uachilie maisha yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninaamuru nguvu za giza zinazoleta uzito ili usiweze kuwa na Mungu, ili ziharibu ndoa yako, ziharibu afya yako, ziharibu biashara yako, ziharibu kazi yako. Ninaenda kinyume na roho ya uzito katika jina la Yesu. Ninaenda kinyume na madhabahu za giza katika jina la Yesu. Ninaenda kinyume na roho chafu zilizokaa nyuma yako zinazoleta uharibifu ndani yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Enyi nguvu za giza, ewe Lucifer na malaika zako uliyeshikilia maisha haya na kuleta hali ya uzito, ninakusambaratisha kwa jina la Yesu. Ninakusambaratisha kwa moto wa Roho Mtakatifu, ninakusambaratisha kwa Roho Mtakatifu, kwa nguvu za Roho Mtakatifu, kwa jina la Yesu ninakusambaratisha ewe Lucifer na malaika zako, ewe wachawi, enyi wachawi na nguvu zenu, ninazibatilisha ndani ya maisha haya. Mmeshikilia maisha haya na kuondoa moyo wa ibada, nami kama Bwana wangu aishivyo, katika jina la Yesu ninakuja sasa ndani ya maisha haya na kuleta ukombozi, ukombozi wa damu ya Yesu. Tunakung'oa shetani na tunakung'oa wewe na kazi zako na nguvu zako ndani ya maisha haya. Tunang'oa roho ya uharibifu uliyoipanda ndani ya maisha haya. Tunabatilisha mpango wako wote, ramani zako zote, ewe Lucifer na malaika zako, enyi wachawi, enyi nguvu za mizimu, tunawabatilisha ndani ya maisha haya, tunang'oa katika jina la Yesu. Ninaamuru sasa kila hila ya uharibifu ing'oke ndani ya maisha yako kwa jina la Yesu. Ninaamuru nguvu zako Roho Bwana zitembee ndani ya maisha haya, zikate kamba za uharibifu zilizoshikilia maisha haya kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninang'oa kila nira ya uharibifu iliyoshikilia maisha haya kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Ninawavika watoto wako nira yako. Umesema, jivikeni nira yangu na mjifunze kutoka kwangu, kwa maana mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nami nitawapa raha nafsini mwenu. Roho Mtakatifu, ninawavisha nira watoto wako hawa, nira yako Yesu. Ninamvisha mtoto wako huyu nira yako Yesu. Hali ya wepesi ikaingie sasa kwa jina la Yesu Kristo. Namvika nira yako, vazi la uharibifu lililoshikilia ufahamu wake likang'oke sasa. Ninamvika nira yako Yesu, vazi la uharibifu lililoshikilia maisha haya linang'olewa sasa. Namvisha nira yako Bwana Yesu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Baba, asante kwa neema yako na rehema zako.
Asante kwa ukombozi wa maisha haya. Ninaona maisha haya yakikombolewa, nguvu za giza zikiachilia maisha haya. Roho Bwana, asante, maana nuru yako inaingia, wepesi wako unaingia, uzito unatoweka kwa jina la Yesu. Nguvu zako zinaingia maisha haya, nuru yako inadhihirika ndani ya maisha haya, hila za adui zinaachilia ndani ya maisha haya kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, ninaomba toba mahali ambapo kwa ajili ya maamuzi ya ndugu huyu anayenisikia uharibifu uliingia. Ninaomba toba kwa ajili yake. Roho Mtakatifu, ninaomba umrehemu sasa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kwa toba hii, e Bwana, madhabahu za giza hazitapata haki tena ya kukamata maisha haya. Yamkini maisha ya giza yaliingia ndani ya maisha haya kwa kukubaliana kabisa na ndugu anayenisikia. Alikubali kutegeka na nguvu za giza na ule mtego ukasababisha maagano ya uharibifu ndani ya maisha haya. Roho Mtakatifu, ninaomba toba juu ya maisha haya kwa jina la Yesu. Ninaomba rehema zako Mungu aliye hai. Yamkini kuna mahali ulimpa neema ukamwambia afanye kitu lakini hakufanya, na roho ya uharibifu ikaingia ndani yake. Ninaomba toba Mungu aliye hai. Ninaomba rehema zako Mfalme, kama kuhani e Bwana wa madhabahu hii, na huyu ni mtu wangu. Ninaomba Bwana ukaachilie mafuta ya rehema na neema. Ninaomba Mungu aliye hai ukasamehe uovu na kugaili uovu ndani ya maisha haya kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninaomba Bwana ukaachilie nuru mpya, ukaachilie nuru mpya, giza likatoweke ndani ya maisha haya, miunganiko ya giza ikaondolewe katika jina la Yesu, miunganiko na madhabahu za giza ikafe kwa jina la Yesu. Ile miungu migeni inayodai ibada ndani ya maisha haya ikaharibiwe kwa jina la Yesu. Ninasema inaharibiwa miungu migeni katika jina la Yesu. Ninasema inaharibiwa miungu ya migeni, Lucifer na malaika zako unaharibiwa ndani ya maisha haya. Mapando yako yanang'olewa, uchawi unang'olewa, mizimu inang'olewa mahali ambapo mliingia ndani ya maisha haya kwa ajili ya uharibifu ambao ulisababishwa na ndugu huyu, na katika jina lipitalo majina yote, toba imeingia ndani ya maisha haya. Roho Mtakatifu, asante kwa kumrehemu maisha haya, asante kwa kuyarehemu maisha haya, na hakuna tena uharibifu wa nguvu za giza utakaopata uhalali wa kuyaendesha maisha haya. Hakuna uharibifu wa nguvu za giza, uzito wao wowote utakaopata uhalali wa kuendesha maisha haya kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, nakushukuru kwa ajili ya toba, rehema na neema ulizoziachilia ndani ya maisha haya. Ninamwona shetani akianguka kama umeme. Ninaona vilivyomshikilia ndugu huyu vikiachilia. Ninaona vilivyokushikilia vinaachilia. Ninaona yale mapepo yanaachilia mahali ambapo nguvu za giza zilishikilia maisha yako, ninaona zikiachilia. Ninaona shetani akianguka kama umeme. Ninaona shetani akiachilia maisha yako. Ninaona Lucifer na malaika zake wakiachilia maisha yako. Ninaona uzito ukiondoka. Ninaona moyo wa ibada ukiumbika. Ninaona jambo jipya likitokea. Ninaona kuna jambo jipya, wepesi unaingia. Ninaona unaanza kupata muunganiko na nguvu za Mungu. Pokea muunganiko katika jina la Yesu. Pokea muunganiko ndani yako katika jina la Yesu. Nuru ya ajabu ikakuzukie wakati huu ninavyoomba, nuru ya ajabu ikakuzukie mahali hapo unaponisikiliza, nuru ya ajabu ikakuzukie, moyo wa ibada ukaumbike, kiu yako ikawe ni kumtafuta Bwana, kiu yako ikawe ni kutafuta uso wa Bwana, maana kile kilichokushikilia kimekwisha kuondoka, maana yale madhabahu yaliyokuwa yameumbika ndani yako yamekwisha kuanguka, maana lile vazi la uharibifu lililokuwa limevalishwa limekwisha kukuvuka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Asante Bwana Yesu, kwa maana kupigana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Nimeona wakuu wa giza wakiachia maisha yako katika jina la Yesu. Nimeona wakuu wa giza wakiachilia maisha haya katika jina la Yesu. Nimeona mapepo yakiachilia nguvu, yakiachilia maisha yako katika jina la Yesu. Nimeona uharibifu ukiondoka, naona magonjwa yakiondoka, naona uzito ukiondoka, ninaona kukata tamaa kukiondoka, ninaona jambo jipya likiingia ndani yako katika jina la Yesu. Na wakamshinda shetani kwa neno la ushuhuda na kwa damu ya mwana kondoo, ambayo Bwana hakuna nguvu za giza zitakazosimama tena ndani ya maisha yako katika jina la Yesu. Hakuna nguvu za uharibifu zitakazopata nguvu tena ndani ya maisha yako katika jina la Yesu. Madhabahu zimeanguka, madhabahu za giza zimeanguka ndani ya maisha yako, madhabahu za giza zimekwisha kuanguka ndani ya maisha yako. Ninatamka pando jipya la nguvu za Mungu, ninaipanda madhabahu ya Mungu aliye hai ndani yako, ukapelekeshwe kwa nguvu sio ya kawaida. Maisha haya hayatakuwa ya kawaida katika jina la Yesu. Bwana amepanda neno lake ndani ya moyo wako, unapelekeshwa kwa nguvu ambazo Bwana ameziachilia ndani yako. Kiu yako siku ya leo na kuanzia leo itakuwa ni kutafuta uso wa Bwana kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Maneno haya ni roho, nayo yatakufuatilia kwa jina la Yesu. Maneno haya yametimilika ndani ya maisha yako usiku wa leo katika jina la Yesu. Wewe sio yule uliokuwa mwanzo. Roho Mtakatifu, asante kwa maisha mapya unaoachilia, nguvu mpya unaachilia ndani ya maisha haya. Ninaona giza likiondoka, ninaiona nuru ikiingia, ninaona giza linasambaratika, ninaona mauti ikiondoka ndani ya maisha yako, ninaona ile hali ya umauti wa nguvu za rohoni ukiondoka, mauti yale yaliyosababisha roho yako ipoe, mauti ya uharibifu ndani ya maisha yako ya rohoni yanaondoka sasa. Ninaona uzima ukiingia ndani yako, ninaona kiu ikiingia ndani yako. Roho Mtakatifu, asante kwa kuwa neema yako yatosha, mafuta yako ya ajabu yanatosha ndani ya maisha haya. Nami naachilia nguvu zako Roho Bwana, ukamjaze nguvu Roho Mtakatifu, ukamjaze nguvu mtoto wako huyu katika jina la Yesu. Pokea ujazo wa Roho Mtakatifu. Roho Bwana, furika mahali hapo, furika Roho Bwana, furika sasa. Roho Bwana, furika, ukavume upepo kama upepo mkali, ukaijaze nyumba hii ambapo ndugu ananisikia, ukajaze mahali aliposimama, zikatoke ndimi zilizogawanyika kama ndimi za moto, zikaijaze nyumba. Ninaachilia moto, ninaachilia ujazo wa Roho Mtakatifu mahali uliposimama, mahali uliposimama, ujazo wa Roho Mtakatifu. Pokea ujazo wa Roho Mtakatifu, pokea ujazo wa Roho Mtakatifu, pokea ujazo wa Roho Mtakatifu. Ninaona, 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 ninaona unatembelewa na nguvu za Roho Mtakatifu. Pokea ujazo wa Roho Mtakatifu mahali hapo ulipo, mahali hapo ulipo, zikavume ndimi zilizogawanyika kama ndimi za moto. Pokea ujazo wa Roho Mtakatifu mahali hapo madhabahu zilipovunjika za nguvu za giza, kutakuwa na ujazo wa Roho wa Bwana. Madhabahu ya Mungu aliye hai inaumbika. Pokea ujazo wa Roho Mtakatifu usiku wa saa 9. Pokea ujazo wa Roho Mtakatifu katika jina la Yesu. Pokea nguvu mpya ndani yako, likakuvike nguvu mpya, ikakuvike kama vazi kwa jina la Yesu. Kwa maana ile madhabahu ya giza iliyokuwa ndani yako imekwisha kuanguka. Pokea nguvu za Roho Mtakatifu, pokea ujazo wa Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu. Pokea nguvu za Roho Mtakatifu, pokea ujazo wa Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu. Pokea, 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 pokea nguvu mpya ndani yako katika jina la Yesu. Nguvu mpya ndani yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Roho Mtakatifu, asante, asante. Asante Mungu uliye hai. Asante Roho Bwana. Asante Mungu uliye hai. Asante Roho Bwana, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu uliye hai. Ninatamka jambo jipya ndani ya maisha haya. Natamka nuru mpya ndani ya maisha haya. Natamka wingu jipya ndani ya maisha haya. Natamka nuru mpya ndani ya maisha haya kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu uliye hai. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu uliye hai. Roho Mtakatifu, asante kwa neema yako na rehema zako. Asante kwa mkono wako wenye nguvu. Asante kwa kibali chako Mfalme. Ninatangaza nuru mpya ndani ya maisha haya. Natangaza nuru mpya, ninaitangaza nuru mpya ndani ya maisha haya. Giza na litoweke. Ninaharibu miunganiko yote ya nguvu za giza kwenye fahamu yako. Ninaharibu miunganiko ya nguvu za giza kwenye tafakari yako. Ninaharibu miunganiko ya nguvu za giza kwenye maisha yako ya rohoni. Miunganiko yote ya giza naibatilisha kwa damu ya Yesu na kwa Roho Mtakatifu katika jina la Yesu. Ninabatilisha uharibifu wote wa nguvu za giza ndani ya maisha yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Baba, nalibariki na kuliinua jina lako. Sifa, heshima na utukufu ni vyako katika jina la Yesu. Amen, amen, amen. Mungu wangu akubariki na uwe na alfajiri njema. Unaongea na mimi Pastor Myamba. Unaweza kuwasiliana na mimi kwa namba zifuatazo: 0686 95 30 30 au 0625 95 30 30 au 0713 84 21 23 au 0744 98 25 17. Mungu wangu akubariki na uwe na alfajiri njema. Amen.